The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Nairobi is very unique kwa sababu as a county being a capital city, lazima mambo kama hii, bwana Tea, ikue sababu ya mambo mingi, mambo kadha wa kadha. Sisi kama viongozi wa afya ama madaktari hapa Nairobi tumejaribu sana, tumejaribu sana. Hata ile kitu ilikuwa inafanyika jana haikutushutua sana, sababu ni changamoto tumepitia, wafanyikazi wetu wamepitia changamoto mingi sana. Nimekuwa hapa mara mingi nikasema tumekuwa na migomo, tumekuwa na mikataba, tumekuwa na mambo mingi. Saa ingine tunatia mikataba sahihi haiheshimiwi. County Public Service Board zinatumia wafanyikazi wetu vibaya. Na karne hii ya TEA si mzuri kusema ya kwamba karne kama hii, mambo kama ya promotions, mambo kama ya redesignations, right placement, unahitaji kwenda kwa mgomo kupewa. Kwa hivyo jambo ambalo limefanyika jana, hatujasema ni jambo baya, ingawaje nataka kupea gavana wetu pongezi sababu alisimama kidete. Wanasema ni mwanaume, alisimama kidete na kuweza kuona kwamba kwa sababu kulingana na section 187 ya Constitution of Kenya inasema ya kwamba kama function inakuwa kama iko na shida, kuna uwezekano wa kupeana, you can transfer that function to a much more government that can be able to perform it effectively. So kama wanaafya sisi hatuna maneno na tuna support kwa sababu hiyo ni kitu ambacho serikali ambayo imeamua kufanya.
Nyinyi mna support kwamba huduma za afya zisimamiwe na serikali kuu?
Tuna support in fact, hata wacha sahihi kulingana si eti kwa sababu tunapenda, lakini changamoto zile ambazo ziko kwa county because management ya health services in the county imekuwa na shida. Unapata governors wengine wanafanya mambo yao, unapata County Public Service Board iko na ufisadi, iko na mambo mingi. Kwa hivyo hata mambo ya promotion unapata mtu amekaa miaka kama 10 hajapandishwa daraja, hatujapewa marupurupu, vitu kama hizo, mishahara inachelewa.
Unasema ulikuwa ni mkataba na mkataba wenyewe vile ambavyo umesema kwamba walikuwa wamegoma, unaona kama kwamba pengine sasa hivi vile serikali kuu imeingilia kati mtasuluhishwa?
Unajua kuna ile transition period pia. Hatuwezi sema tu vile imesema serikali imechukulia ni immediately tu ati functions zinaanza kufanyika immediately. Kutakuwa na pia mshike mshike kidogo ya transition, but ile kitu najua niko na imani nayo ni serikali kuu because hata kumbuka hata kabla ya devolution tulikuwa watu wafanyikazi wa afya walikuwa kwa pande ya serikali kubwa na tukuwa na changamoto kubwa vile ziko sahi katika counties.
Yes.
Kwa hivyo tunaamini, niko na imani kama katibu, kama Brown, niko na imani ya kwamba machangamoto zetu hazitaisha, sababu hakuna pahali hakuna changamoto, zitapunguka kidogo, sababu tulikuwa na misururu ya migomo kwa sababu ya mambo kama hii. Tumesema mambo ya mikataba kutia sahihi haiheshimiwi, mambo ya wafanyakazi kufanya kazi hawajapewa riziki yao kila siku. So vitu kama hizo tunaamini, because tunaamini Rais Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye ni mtendakazi, atatusaidia na waziri yule ambaye ametupea, kwa sababu juzi umeona tumekuwa na waziri mpya wa afya, tutaweza kuweza kufanya nini, mambo kama hiyo ingeweza kupunguka kidogo.
Kuna hawa ni wapumwani, lakini umezungumzia kwamba kulikuwa na mkataba wa promotion pia vile vile katikati.
Yes, hao ni wapumua. Yes. Kama kumbuka kabla last year before ishe tulienda mgomo. Tulikuwa na clinical officers, maafisa wa kliniki, tulikuwa na maafisa wa uguzi, sisi kama Kenya Health Professional Society tukakuwa na wao, tukaenda mgomo. Ilikuwa mgomo ya siku 7, tarehe 4 Novemba. Wakati wa mgomo huo, gavana akakuja akatuweza kutuongelesha, akatueleza ya kwamba mrudi kazini, mtakuweza kupata promotion zenu.
Wengi walikuwa wanasema kwamba tangu hali inayomzingira Sonko huduma nyingi zimekwama Nairobi.
Imetatizika.
Sasa tuachane tu na afya peke yake, kwamba vitu vingi vilikuwa vimekwama kweli.
Siwezi sema zilikuwa zimekwama sababu kila ofisi, unajua governor is a chief executive officer wa county na ako na waziri, ako na chief officers, ako na directors. So mambo haikuwa imekwama sana. Ile shida tulikuwa nayo sababu koti ilisema hazifai kukuja kwa ofisi ama kuperform official functions, ndio unapata sasa saa ingine kulikuwa na challenges kidogo, lakini mambo ya Nairobi ilikuwa inaendelea vizuri because ulikuwa unaona kila mahali mambo iko, isipokuwa kama unajua kama kichwa hakuna, if the father is not there, hata watoto wanaweza amua kuchezea mama, lakini functions were running effectively, isipokuwa kama kuna controls kama ya governor kunakuwa na shida na challenge kidogo kidogo.
Kama wafanyikazi. But nataka kusema kitu. Unajua kuna shida saa hii, mambo hii coronavirus imeleta shida sana. Unajua kitu kama hiyo, ukiona kama serikali inaingilia kama swala la afya, na unajua Nairobi is a center for everybody. Kuna airport hapa, kuna nini, kuna nini. So lazima mambo kama hii tuangalie because we are at the border points, lazima tuangalie. Uliona juzi Kitui, madaktari wetu kuna watu walitoroka mbio wakati waliona kuna China, kuna wagonjwa walikuja wakionyeshana ishara za corona. Hawakuwa na virus but walikuwa na, they were exhibiting those signs. Unaona madaktari pia they are running for their lives because unajua Kenya tuko na shida kidogo, level of preparedness iko chini kidogo. Because ukiangalia kitu kama hiyo ni kuonyesha kama daktari anaweza toroka, hiyo ni kuonyeshana kuna shida fulani. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Nairobi haijakuwa na changamoto sana, isipokuwa wakati kesi ya mheshimiwa gavana wakati ilikuja, ni wakati sasa kulikuwa na mshike mshike kidogo ya hapa na pale, but chief officers, ministers walikuwa wanafanya kazi yao vile inafaa kufanya.
Kuna mmoja anasema let counties not revenge ama on agreement, relent on agreement. Health sector should remain to national government. Anasema kwa hivyo Sonko ako tu right kupeana, lakini anasema kwamba health sector turudishe kwa serikali kuu.
Hairudi sababu unajua we cannot gamble with the lives. Maisha ni kitu ambayo lazima tuweze kuchangamkia, tuweze kuangalia because maisha ya mtu ni kitu ambayo iko very sensitive.